Mimi kwa majina naitwa Shemasi Archimichal Nachocharua, ni mzaliwa wa parokia ya Karmeli. Nimepata elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Komakundi iliyoko Mamba, na baadaye elimu ya sekondari katika seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo, seminari ya jimbo iliyo Kilema Chini. Mara baada ya hapo nilijiunga na malezi, ikiwa ni hatua ya awali kabisa kwa ajili ya malezi ya kipadre, kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga Karanga kwa takribani miezi 6. Baada ya mwaka 2012 mwezi Novemba nilijiunga rasmi na malezi ya upadre katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua kule Ntungamo Bukoba kwa miaka 3 nikipata mafunzo ya falsafa. Mara baada ya mafunzo ya falsafa nilijiunga na seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala kwa masomo ya teolojia kwa miaka 2, na baadaye nikajiunga tena na seminari ya Mtakatifu Thomas wa Aquino Nairobi kwa ajili ya kuendelea na mwaka wa 3 na mwaka wa 4 katika masomo ya teolojia. Nina mshukuru Mwenyezi Mungu, mara baada ya masomo yangu ya teolojia nimefanya utume katika parokia, nikipata uzoefu wa maisha ya kichungaji katika parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Kikelelwa, lakini pia parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Maua, seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo, na mwishowe nimemalizia na Kanisa Kuu la Kristo Mfalme. Kwa siku hii kubwa ya leo, ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyoyatenda katika maisha yangu. Lakini Mwenyezi Mungu amewatumia watu ambao wamekuwa akina Eli kwangu. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wazazi wangu ambao wamenizaa, lakini pia wamenitegemeza, wamenilea na nyakati mbalimbali wamenitia moyo katika safari ya wito. Bila kuwasahau ndugu zangu ambao wamekuwa pamoja nami hata siku hii ya leo. Kipekee nipende kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wangu, kwa kukubali kunipa daraja takatifu ya ushemasi, lakini siku hii ya leo ambapo atanipatia daraja takatifu la upadre. Nina washukuru mapadre ambao ni kaka zangu ambao nimetembea nao kwa kipindi chote hicho, wamenilea, wamenielekeza na wamenifundisha mambo mbalimbali katika wito wangu ninaouendea. Lakini zaidi ninawashukuru watawa kwa majitoleo yao na kwa sala zao ambazo zimenitegemeza hadi siku hii ya leo. Lakini bila kuwasahau ndugu zangu waamini ambao nimewahudumia maeneo mbalimbali. Ninawashukuru sana kwa sala zao, lakini pia ninawashukuru sana kwa misaada yao mbalimbali ya hali na mali ambayo imenisindikiza katika kipindi chote hicho na itaendelea kunisindikiza katika safari yangu hii ya kumtumikia Mungu kama kuhani. Lakini mwisho ninawaomba muendelee kuniombea. Ndo naanza utume wangu wa kipadre, na mimi kama mwanadamu nina mapungufu. Ninaomba mniombee ili kazi ya Mungu kweli niifanye kazi yake, ili kwa njia ya huduma yangu ya kipadre watu waweze kumuona Mungu kwa kupitia mimi. Tumsifu Yesu Kristo.